Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto. Moja ya posti ambayo ameposti ni picha zake safi kabisa akiwa kwenye ndege, lakini ukitembelea kwenye ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story, ameshaka video kafupi tu akisema kwamba yuko Paris. Nadhani hapa kwenye ndege alikuwa kwenye safari ya kuelekea Paris, lakini moja ya caption ambayo Hamisa Mobetto ameiandika ni kwamba amesema kwamba lengo lake ni kujipa kila kitu kinachostahili. Yani lengo lake yeye ni kujipa kila kitu kinachostahili, kwamba kuna kitu fulani ninastahili mimi niwe nacho, inatakiwa nijipatie mimi mwenyewe. Hayo yalikuwa ni maneno ya Hamisa Mobetto. Lakini Hamisa Mobetto kuna kitabu ambacho alikuwa anasoma akiwa kwenye ndege akiwa anaendelea na safari yake hiyo ya kuelekea Paris. Ya kitabu ambacho alikuwa anakisoma Hamisa Mobetto akiwa safarini, moja ya page ambayo alikuwa amefikia ilikuwa inasema kwamba nimejitolea kwako, siri ikuletee upendo na furaha kwa uwepo wako wote. Hivyo ndivyo nia yangu, hiyo ndiyo nia yangu kwako na kwa ulimwengu wote. Kuwa amejitolea kwake, sijui ni Ally Kamwe. Siri hii ikuletee upendo, umpelekee upendo na furaha, uwepo wake wote kwake. Hiyo ndo nia yake, yani hiyo ndo nia ya Hamisa Mobetto kwa Ally Kamwe. Watu wengi wamezungumza sana kuhusu safari hii ya Hamisa wa Mobetto kwenda zake Paris kwenda kuenjoy maisha. Ni kwamba chini ya kapeti yupo Ally Kamwe ambaye ni mpenzi wake wa sasa. Mambo mengi hapa kati yamezungumzwa sana, lakini komenti zimekuwa ni nyingi sana kwenye ukurasa huu wa Hamisa Mobetto baada ya kuposti tu picha hizo akiwa safarini. Hebu acha tupitie komenti ambazo zimekomentiwa katika ukurasa huu wa Hamisa Mobetto. Shemeji yake huyu Privaldinho ambaye ni rafiki wa Ally Kamwe ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kuja kukomenti kwenye ukurasa huu wa Shemela. Alikuja akasema kwamba ni kweli, kamwe usikubali mtu akukwamishe kutimiza malengo yako. Ni kweli Shemela, kamwe usikubali mtu yeyote akukwamishe kutimiza malengo yako. Lakini Hamisa wa Mobetto alikuja akamtagi Privaldinho akasema kwamba ila wewe, akaweka emoji za kucheka. Huyu alikuja akaweka emoji za makopa kopa, lakini huyu hapa akaja akamtagi akasema congratulations. Lakini Hamisa Mobetto akamtagi akasema thank you beautiful. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nani yuko free tu, tupendane kama Ally Kamwe na Hamisa jamani. Nani yupo free tupendane kama Ally Kamwe na Hamisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shemeji la Yanga, yani Yanga imeenda kuoa Simba. Kalima Story akasema Misa wewe, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema mke wangu, akaweka emoji za makopa kopa, lakini love you so much wangu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukisoma hicho the sketch lazima uwe Hamisa. Lazima uwe Hamisa, najua anaweza kukuelewa kabisa. Lazima uwe Hamisa. Najua anaweza kukuelewa kabisa. Lakini huyu hapa nakupenda sana, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini mimi ni zaidi ya zoo, mimi ni zaidi ya mzuri, kama unabisha pita kwenye akaunti yangu jione mwenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema beautiful Misa, tembelea tu. Lakini huyu Alikuja akaweka komenti yake akasema, Micha nakupenda sana wewe. Micha nakupenda kinoma noma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bado najiwazia tu hivi ni kwamba nyie wote mmeshapata vitanda huko da tangazo. Lakini chombo ya shemeji hiyo.
Chombo ya semaji hilo, sorry. Lakini Hamisa kama Hamisa, mengi yatasemwa hapa, fumba masikio, fumba macho, dili na mahusiano yako tu. Najua mlipendana, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unakuja Arusha kikazi au familia yako, karibu sana. Leo tangazo hilo. Shemeji wa wananchi, wananchi piga kelele. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa wale wanaosumbuliwa na changamoto ya nguvu za kiume, nguvu za kiume mtafute Ally Kamwe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sawa, mwambie wanifollow sasa. Lakini huyu hapa akasema kwamba Misa Power, very smart, kaweka emoji za fire, kaweka emoji za kumnyoshia mikono, kaweka emoji za makopa kopa, na kulavu Misa wangu wewe. Lakini chombo ya Ally Kamwe hiyo jamani. Lakini huyu hapa, mbona umenenepa sana Mobeto, dada yangu kipenzi wewe. Lakini huyu akasema umependeza mashallah. Umependeza, umependeza mashallah. Kila mmoja amekuwa akiandika komenti yake, kila mmoja amekuwa akisema la kwake kuhusiana na hiki alichokiandika Hamisa Mobeto, na wadau mbalimbali wamezungumza kwenye komenti, na nakusihi andika mawazo yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.